Habibu Simba, ngoja nikutoe hichi hapa. Machungwa wana Simba mnafurahi, mna raha sana siku ya leo.
Ndio, ni kweli kabisa. Tuna furaha sana mzee.
Umeiona robo finali?
Robo finali nimeiona, tumetanguliza mguu mmoja katika hatua ya nusu finali. Ni jambo la kushukuru kwa sababu sio kazi rahisi. Yes.
Kuna mtu kaniambia wanaume wamekutana na wanaume leo.
Hii ilikuwa ni vita ya kiume. Hii ni vita ya kiume, wanaume walikuwa vitani. Kwa hiyo ina maana kwamba wanaume wamepambana na tumewazidi, ndio maana tumepata ushindi. Yes.
Unazungumziaje mchezo wa leo Habibu?
Mchezo ulikuwa mzuri, nilitarajia kuona mchezo mzuri na ndio nilichokiona, kwa sababu Orlando ni timu nzuri. Na ukilinganisha hatua ya robo finali, ina maana hapo wanakutana wanaume wanane katika mashindano haya ya shirikisho. Ina maana hizo ni Afrika ni timu 8 bora kutoka mataifa tofauti. Kwa hiyo ina maana sio mashindano mepesi. Kwa hiyo nilitarajia kabisa kukutana na mchezo mgumu kati ya Simba na Orlando, na ndio kilichotokea. Lakini kutoka na Simba tulijiandaa na ushindi na ndio maana tumepata ushindi.
Niambie, nusu finali inafikika ama inafikirika?
Tumetanguliza mguu wa kwanza. Mguu mmoja tumetanguliza nusu finali, mguu wa pili tunakwenda kumalizia South Africa. Na ndio maana kuna watu wanasema oh, Simba umepata ushindi mwembamba. Nawaambie tu hamna ushindi mwembamba, kwa sababu yule sio Geita Gold wala hajatoka na Mtumbo Songea, katoka South Africa na yupo robo finali katika hatua ya shirikisho. Kwa hiyo ni timu bora. Usitarajie katika nusu finali kuna migoli 7, migoli 6. Hamna, hii ni miamba. Kwa hiyo miamba inapokutana inaonyeshana umwamba, si unajua? Kwa hiyo ushindi wa goli moja tulioupata sio ushindi mwembamba, ni ushindi mzuri. Tunakwenda South Africa. Mimi naamini mwalimu wetu aliisoma Orlando kabla hajakutana nayo, lakini baada ya kucheza nayo leo amepata nafasi ya kuisoma zaidi. Ushindi tulioupata tunakwenda South Africa, mwalimu akiwa na target zake za kuweza kuzuia ushindi aliopata kwa Mkapa na kuweza kupata ushindi mwingine, aidha kuzuia ushindi huu ili tuweze kuingia nusu finali. Kwa hiyo nina imani na mwalimu wetu kwamba ameusoma vizuri mchezo, anakwenda South Africa akiwa na asilimia kubwa sana ya kuweza kuivusha Simba katika hatua ya nusu finali.
Habibu, tumalizie. Wanasimba wengi pia wana imani kama wewe. Hebu ongea na wanasimba wenzako hapa tukiwa tunamalizia.
Mimi napenda niwaambie wana Simba kwamba kwa kuwa game ya kwa Mkapa tumetenda haki, tumekuja, tumeujaza uwanja, tumeisupport timu yetu, tumepata ushindi. Mimi ninachoomba kwa wana Simba wenzangu popote walipo, tuisupport timu yetu, tuiombee huko inapoenda. Naamini kwa South Africa kama mashabiki washaruhusiwa kuingia uwanjani, naamini kuna Watanzania wanaopenda mpira, wanaopenda Simba waishio South Africa. Nadhani kwa pamoja ni jukumu lao na wao kuisupport timu yetu, kuhakikisha kwamba Simba ijione kama ipo nyumbani kwa Mkapa, ili tuweze kupata matokeo chanya katika uwanja wa ugenini.
Lakini hata ambao wanaweza kwenda kutoka huku waende.
Yes, kama vikwazo havitokuwepo, mimi nadhani mashabiki watakaotoka kwenda, nadhani tutakuwepo. Yes, tutakuwepo kwenda kuisupport timu yetu kuhakikisha kwamba inaingia hatua ya nusu.
Nikushukuru Habibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Imeisha.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.